Yes, bana, kwa mujibu wa taarifa nyingi ambazo zimetolewa na mwendesha mashtaka wa Illinois huko Chicago, inasemekana kwamba alifuta mashtaka 10 ya unyanyasaji wa kingono dhidi ya R. Kelly. So wakili wa jimbo la Cook, Kim Foxx, aliwaambia waandishi wa habari kwamba ofisi yake inaamini kwamba haki imetendeka dhidi ya msanii R. Kelly, na kwa makosa hayo mawili R. Kelly anaangalia uwezekano wa kuchomoka gerezani. Umeona bana? So alikuwa na makosa 12, akafutiwa makosa 10 akabaki mawili. So Kim Foxx anasema kwa makosa hayo mawili yaliyobaki huenda R. Kelly akachomoka gerezani. Umeona bana? So R. Kelly alipangiwa kufika mahakamani Ijumaa katika kesi ya serikali ambapo anashutumiwa kuwanyanyasa kingono watu wanne, watatu kati yao wakiwa na watoto wadogo, wakiwa ikimaanisha kwamba walikuwa ni chini ya umri wa miaka 18, lakini pia mmoja ni mtu mzima. So Kim aliweza kutangaza kesi ya serikali dhidi ya R. Kelly mwaka 2019 akisema matukio hayo yalitokea ilikuwa ni Mei 98 na Januari 2010. So R. Kelly alikuwa anakabiliwa na kifungo cha miaka 3 hadi 7 kwa kila shtaka ambalo atapatikana kuwa ana hatia. Umeona bana? Yes. Lakini kumbuka pia wakati huo huo kwamba tayari R. Kelly anatumikia kifungo cha miaka 30 kwa tuhuma za ulaghai na biashara ya ngono. Yes, sure. Mara ya kwanza alihukumiwa New York, this time around ana kesi pia kusikiliza pale mjini Chicago. So ni kesi baada ya kesi. Lakini all in all ni kwamba R. Kelly kuna uwezekano hizi kesi mbili za sasa hivi ambazo zinamkabili akaziruka na akatoka huru. Lakini pale itakuwa bado haijamfanya akumaliza kifungo chake, atabaki mfungwa kulingana na miaka 30 ambayo anaitumikia this time around, ikiwa ni hukumu ambayo ilitoka mwaka jana pale mwezi wa kwanza ikimtaka R. Kelly atumikie kifungo cha miaka 30 kwa tuhuma za kulaghai na kuwatumikisha watoto wadogo, za kulaghai na kuwatumikisha watoto wadogo kingono. Mimi naitwa Once More, ilikuwa ni updates za entertainment. Tafadhali subscribe on our YouTube channel. Bye for